Dhahiri kwamba mwaka huu kama Yanga hatutaifunga, mimi hamna haja kuwa mchungaji sasa wa nini? Wewe kila siku tu unaomba timu inafungwa, timu unaomba timu inafungwa, haina maana yote. Kwa hiyo mimi nimesema hivi, tarehe 16 tukifungwa na Yanga na mimi uchungaji naacha mazima. Sasa kutakuwa mna haja sasa, sijibiwi. Sasa wewe uniambie mara tano sijibiwi. Sasa unaendelea kuwa mchungaji wa Simba, tutachekesha watu. Mchungaji uwe na majibu ya watu. Kama mchungaji una majibu ya watu, wewe sio mchungaji. Ndio maana tarehe 16 na narudia tena. Tarehe 16 lazima Yanga afe kwa njia yoyote, kwa sababu shughuli inaianza kuanzia Jumatatu. Na majina ya wachezaji wa Simba tayari nishayachukua. Kwa sababu wenzetu wana tabia kuyawahi yale majina. Wakiwawahi ndio unashangaa mtu alikuwa analipuka, mwisho wa siku anakuwa anashindwa. Ndio kina Mavambo hao.
Ndio.
Wamewaka, mwisho wa siku wakawafungia. Mutale wakamfungulia dakika za mwisho, mechi nne za mwisho. Safari hii atakayewaka atawaka mwanzo mpaka mwisho. Safari hii nimekuja kivingine.
Ndio.
Kwa hiyo mimi narudia tena.
Una upako mpya.
Safari hii atakayegusa kama ni mtu wa Simba, wa Yanga, atakayecheza wachezaji tusije tukalaumiana. Leo nimekuja kivingine kabisa kabisa. Hili sasa hili ni tukio ambalo la mwisho.
Mchungaji unatoa onyo.
Narudia tena, umeona penalty ya mwisho?
Ndio.
Hii ndio penalty ya mwisho. Hatuwezi kufungwa tarehe 16 tena, tutazungumza nini sisi? Na utakaa wapi? Kwa hiyo safari mimi sitakubali kwa njia yoyote. Kwa namna yoyote Simba lazima ashinde tarehe 16.
Tarehe 16 mnaelekea katika dabi yenu dhidi ya Young Africans.
Simba atashinda kwa njia yoyote. Narudia tena. Hii kwa sababu ni onyo, usichukulie haraka. Na narudia tena. Atakayejaribu kugusa wachezaji ama viwango vyao vishuke ama usicheze katika ile morali wao, anakwenda na maji.
Baba wewe.
Yaani atakayegusa wachezaji au upande wa pili ndani ya Simba atakwenda na maji. Ama hata kama wachezaji wenyewe kwa wenyewe wanapiga misumari, kuna mmoja ataumbuka, atapata matatizo. Kwa sababu nimekuja kivingine kabisa safari hii. Kwa hiyo ndio maana mimi nikatoa rai kuanzia jana na leo bado nataka kutoa rai. Jumatatu ndio mwisho. Sitarudia tena.
Anayechezea Simba
Anayechezea Simba kuanzia wachezaji atakwenda na maji. Tumekuja kuvingine, hatuwezi kufungwa tena mara ngapi itakuwa hii?
mara sita.
Mara sita hapo sisi tupo, itakuwa hana haja sisi kuwepo. Tunakuwepo sisi tufanye nini? Yaani unafungwa mara sita alafu mchungaji naye yumo. Si mnampiga hata makofi hata yeye. Anafanya kazi gani? Wewe unajiita mchungaji hapo ulete majibu maana yake nini? Watu wa Simba wanataka majibu.